Hello, welcome to B.T.P YouTube channel, Behind the Plan. Kwa Waswahili wanasema shikamoo, wazungu wanasema good morning, good evening and good afternoon. Anyway, in case unaniwatch kwa mara ya kwanza na hauja subscribe kwa hii channel, please consider subscribing. Finya ile kengele imeandikwa subscribe pale, maana ni bure, and also don't forget to put the bell on so that kila wakati nina post new video, new hot trending video, hapa unakuwa wa kwanza kukuwa notified, yani unakuwa wa kwanza kupata udaku wakati unapakuliwa. Anyway guys, najua kufikia saa hizi mumejua ya kwamba mambo yanazidi kunoga. Yani mambo bado si mazuri vile mnavyofikiria. Yani Oga Obinna anajaribu kufix vitu zake, anajaribu kufix watu wake, akiwapatia mahusia, yani akiwaambia kwamba hivi si vile mnafikiria tutafanya kazi, yani si hivi mnafikiria tutaendelea kufanya. Anyway guys, ni nini inaendelea mjini ama kuna nini lipi lingine ambayo nimekuandalia? Anyway, bila kuendelea kabisa, please ebu finya hiyo kengele hapo na ulike, alafu ebu jamani subscribe, tuendelee tukaweze kuingia 100, maana ne I love your support, yani support mnayonipa nyinyi na kuambia swahiba na wapenda sana. Yani nasikia ni kama ni wa hug, lakini anyway, si mnajua nyinyi ndio wale watu, nyinyi ndio mnaniweka mjini. Sasa nifanyaje jamani? Mimi langu ni kuwapakulia na kuwapakulia na kuwapakulia. Anyway guys, kwa wale ambaye hawajui, basi huyu anaitwa Bosi Bosi ambaye ndiye Oga Obinna, yani mkuu wa brand yake Obinna mwenyewe. Anyway, alafu Omosh yeye ni PA ambaye yuko chini anamfanyia kazi Oga Obinna, yani yeye ni PA wake. Na hivi majuzi mambo hayajakuwa yakiendelea vizuri kwenye mtandao, maana kumekuwa na mshike mshike hapa na pale, mambo yamekuwa yakienda segemnege, yani mambo yajakuwa mazuri katika ground, ama mambo yajakuwa yakielekea vizuri, na Obinna hajakuwa akinyamaza vile, lakini hivi leo ameweza kuongea. Ameweza kuongea na kwa kweli I think as a brand kuna wakati ufika na unasema hapana, enough is enough, hapa inabidi niongee. So Obinna akiwa mkuu ama akiwa mwenye hiyo brand mwenyewe amekuwa akieleza ya kwamba mara nyingi yeye amekuwa akifanya hizi video, yani anafanya kazi na sometimes yeye huoji watu na hata hizo interviews zenyewe hazikui reposted ama hazimaketiwi na wale watu wenye wanahojiwa. Na pia akaendelea akisema ya kwamba PA wake ambaye ni Omosh mwenyewe amezembea kazini. Yani hivi Omosh yeye hata hawezi akaenda akalike comment ama akalike post ambaye ama akacomment kwenye post ya bosi anavyopost, kwa sababu huyu ni mtu mwenye anafaa kuwe mtu wa kwanza, mtu wa mstari mbele, ajue ya kwamba bosi wangu ameweka nini mtandaoni, bosi wangu anaongelea nini. Lakini Omosh yeye kwake imekuwa tu ni kupiga kelele kule TikTok na kuongea na kupanga mambo yasiyoeleweka. Tukiongelea mambo yasiyoeleweka, ukikumbuka katika video yangu ile iliyopita nilielezea kwamba pia Omosh amekuwa miongoni mwa watu waliokuwa wakitajwa na kule TikTok influencers wakisema kwamba, ama na watu wakitoa ushuhuda wakisema kwamba amekuwa akifanya planning ya bebi kutusiwa na kuweka magrupu ya watu wanaopanga hadi kufikia kiwango cha kusema kwamba bebi apewe sumu. So hiyo ndio kazi ambayo PA wake amekuwa aki pay attention, yani ana pay attention kwa vitu ambavyo havifai na anasahau kazi yake. Lakini Obinna hajamsema PA wake peke yake, amesema pia na hata yule bodyguard wake ambaye anaitwa Mnez. Kwa wale walikuwa wanasema Mnez amefutwa kazi, Mnez hajafutwa kazi. Niliwaambia Mnez alikuwa kwa likizo na likizo ilipoisha likizo alirudi kazini. So leo hii Obinna amekuwa akiwaeleza ya kwamba nyinyi ni watu wa karibu sana kwangu, nyinyi ni watu mnayejua kazi ninayofanya, nyinyi ni watu ambaye mnapaswa mkuwe miongoni mwa wale watu wenye ni first comment, wana comment kwa post zangu, wana repost, lakini nyinyi hamfanyi hivyo, ilhali hii ni kazi inayowalipa nyinyi, hii ni kazi inayowalisha, hii ni kazi inayoweka mjini, lakini nyinyi hamfanyi hivyo. Maana kila mtu hapa yuko na account na anafaa ama ni vizuri ya kwamba story yoyote ama kitu chochote ninachopost mimi kama bosi kinachohusu kazi yetu ama kinachohusu brand yetu, nyinyi mnafaa muwe watu wa kwanza kureact ama kuweka comment zenyu pale ama hata kurepost. Lakini nyinyi kazi zenyu ni kuwa tu kule TikTok, kazi zenyu ni kufanya tu mambo yasieleweka, mnasahau kazi ambayo inawafaa nyinyi wenyewe mshughulikie. Hii ina maana gani? Ina maana kwamba Bosi Bosi anajaribu kuweka brand yake kwa line, anaambia watu wake.
Mnajua ni nini? Hivi kazi yenye mnafaa mshughulike naye ni hii na wala si ile nyingine yenye ninaona mkishughulika naye sana. Mambo yasiyofaa, mambo yenye hayaleti faida kwa meza, ndio mambo ambayo mnaonekana mkishughulika nayo kwa sana. Lakini mambo ambayo yanawahusu nyinyi, yani mambo ambayo yanawapa kipato cha siku. Kumbuka hii kazi ni kazi ambayo inawalipa nyinyi, lakini nyinyi mumezembea. Kazi yenyu tu ni kule kwenye TikTok mkiongea, mara mko kwenye magroup, mara mnapanga sijui nini, hadi mnalipa watu pesa wakaweze kumuongelelea baby, ili hali mnasahau ya kwamba mimi ambaye nimewaajiri nina kazi ambaye ninasimamia, na hii kazi pia inafaa nyinyi muwe miongoni mwake ndani yake, maana nyinyi ni brand, lakini wao wamezembea kazini. Yani najaribu kukuambia nini mpenzi msikilizaji, na jaribu kuambia kuwa Obinna anajaribu kufix brand yake, yani kupitia wale wafanyikazi ambaye wako chini yake, anajaribu kuwaelekeza na kuambia kwamba ninawaonya nyinyi, ninawapa tahadhari, hebu jamani jaribuni angalau mkaweze kuona kwamba mko productive. Jaribu kuwa part of this productive company, productive brand. Chochote kinachohusu brand yetu, kajaribu kupush, jaribu kupush, jaribu kupush. Kama ni kurepost, kama ni kucomment, vitu vya maana ndio vitu vinazotuweka mjini. Mambo tunayofanya sisi ndio mambo yanayotulipa, lakini mambo ya mengine yale yote mnayofanya hayatusaidii wala hayatupeleki popote. Yani hizo ni kelele tu na wala hazisaidii chochote kwenye hii brand yetu. I think for now Obinna ameanza kusikiza zile ushauri anapewa na watu, anaambiwa unajua nini bosi, inafaa uongeleshe brand, unafaa uongeleshe watu wako, wape mwelekeo, waelekeze jinsi wanavyofaa kufanya kazi. Na hii ni mojawapo ya njia ambayo Obinna anajaribu kufanya, yani anajaribu kuwaleta, akiwaelekeza, akiwaambia mnajua ni aje, inafaa hivi ndivyo kazi ielekee ikifanywa, si vile mnavyofikiria nyinyi. Si kazi ni kuniachia mimi, mkifikiria mimi nikisha post basi ndio hivyo imeisha. Hapana, mna jukumu nyinyi pia kufuatilia na muweze kuona kwamba kila kitu kinaenda sahihi. I'm sure by now wanapata kutia akili kujua ya kwamba bosi anataka tufanye kazi yetu kwa njia ya namna hii. Anyway guys, sijui maoni yako ama sijui unaoneleaje, ama sijui kwamba bosi yuko kwenye track, lakini mimi naona kwamba anafuatilia na kusikia mawaidha ambayo watu wanampatia. Maana watu wamekuwa wakilalamika wakimwambia bosi, jaribu kuongelesha watu wako, wape mwelekeo, jaribu kuwaongelesha wajue ni nini wanachofaa kufanya. Na hicho ndicho ambacho Obinna amekuwa akiwaambia watu wake. Anyway guys, nawapenda sana, sijui niwaambieje, lakini jua kwamba nawapenda sana. Anyway, sijui maoni yako kutoka kwangu mimi hadi kwako, nawapenda sana na usibanduke hapa. Please sit down and also don't forget to like, comment and also to subscribe so that any upcoming hottest trending video ni hapa ndiyo utapata hayo maneno. Hapa ndipo utapata huo ujumbe, hapa ndio utapata hizo story, maana hakuna kwingine utakaposikia, na kama utasikia kwingine basi ni hapa ndipo pameanzia. Kutoka kwangu hadi kwako, nakupenda sana na kwa heri, tuonane kwenye video nyingine. Bye bye. Mwah.